Bana, mambo vipi? Again on the mic ni Chapesa hapa kuhabarisha wanaspoti stories zinazojiri hapo mitandaoni. Si habari ngeni, ni TFF na klabu ya Young Africa. TFF, Tanzania Football Federation, wameachia barua yao. Acha niwasomee kwanza, alafu tutaenda kwenye mambo mengine. Ikisema taarifa. Okay, taarifa. Tunapenda kuwathibitishia umma kwa benki ya CRDB ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano ya kombe la shirikisho la TFF na inatekeleza ipasavyo majukumu yake ya kimkataba. Mpaka hapo CRDB hana kosa la kulaumiwa. Kwa msimu wa 2023 kwa 24, yani kimaanisha msimu wa 2023 kwenda 2024, mashindano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB Bank Federation Cup, benki hiyo ililipa fedha zote za kimkataba Tanzania pesa taslim shilingi milioni 255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano hayo. Tumemsikia meneja habari na mawasiliano wa Young Africa Sport Club kupitia vyombo vya habari akidai kuwa klabu yao inadai TFF Tanzania shilling pesa taslim shilingi milioni 200 ambayo ni zawadi ya ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Tunapenda kutoa ufafanuzi kuwa TFF ndiyo inayoidai klabu hiyo. TFF ndiyo inayoidai Yanga, sio Yanga kuidai TFF. TFF ndiyo inayoidai Yanga klabu hiyo. Young Africa Sport Club iliomba kwa barua fedha zao za zawadi katika mashindano mbalimbali zikatwe kulipia malipo yanayotakiwa kulipa kwa TFF ikiwemo ada ya wachezaji wa kigeni. Nasikia hiyo? Wao ndio waliomba hela zao zikatwe kulipa madeni wanaodaiwa kwa wachezaji wa kigeni. Okay? Hivyo ilikuwa kutoendelea kusababisha sintofahamu kwa umma, tumeiandikia barua Young Africa kutuma kwetu mtaalamu wao wa fedha kesho saa 4 asubuhi kuhakikisha deni la klabu hiyo akiwa na vielelezo vyote katika ofisi za TFF. TFF itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kusimamia mpira wa miguu ikiwemo kulinda taswira za wadhamini wake. Nadhani hapo tumeelewana. Kama sasa swali ni hili, kama Young Africa wanajua wanadaiwa, inakuwaje jana wamtume msemaji wao Ali Shaban Kamwe kuja hadharani na kuanza kuongea maneno yale? Hii inatuambia nini? Klabu ya Yanga ina matatizo katika uongozi, au uongozi unapenda kuwajaza sumu mashabiki na members pia wa klabu ya Yanga. Kama kuna haya yote mabaya nyuma yaliyoko, kwa nini usiseme hali halisi ya klabu iko wapi? Kwa hiyo inaonesha Yanga inadaiwa madeni mengi sana. Yanga inadaiwa madeni mengi sana. Jana walivyoenda kwenye mkutano wao, kila mtu aliamini kwamba leo ndo siku TFF imeshikwa pabaya. Mara Simba kaachia barua yake, naye pia ni kama anachochea. Simba ni kama anachochea, na za ndani ni kama tayari washaanza harakati za kupeleka kesi kasi, ili endapo Yanga wasipoleta timu tarehe 15, Simba apewe pointi zake 15. Hicho ndicho kinachofanyika, ila hizo ni za chini ya kapeti. Lakini kama Yanga ina mashtaka mengi tangu mechi ya tarehe 8 ilivyoghairishwa. Yanga kawa ni mtu mara hili mara lile, mara hili mara lile, na hakuna analofanikiwa. Hii ina maana kwamba uongozi ulioko madarakani sasa hivi sio sahihi kwa ile klabu, kwa sababu kwa kila hoja wanayokuja nayo inagonga mwamba, wanarudi, inagonga mwamba, wanarudi. Kama klabu kila ikileta hoja yake mezani, hakuna hoja yoyote iliyofanikiwa mpaka kushinda wakapewa haki zao. Kwa nini sasa waendelee kushikilia viongozi hawa? Hawaoni kama kwenye uongozi wao kuna tatizo? Maana kama jana waliwaaminisha mashabiki wao na kutembea kidedea kwamba klabu yao ni klabu inayoonewa, klabu inaonewa, na kila shabiki alishikilia hiyo, na nyimbo yao ya hatuchezi imeshika patamu sana. Lakini ujue mtu mzima akikaa kimya kuna mengi anayajua, lakini anafanya ustaarabu fulani. Sasa ni kama ustaarabu pia upande wa TFF nao unawashindwa. Ndio maana anakuja anaanza kutoa siri za ndani. Naona kama Ally Kamwe jana alifungua kwamba wao wanadai pesa za ubingwa za msimu uliopita. Ina maana makombe yale yanayojaa pale kwenye kabati pale ni vikombe vya kunywa chai. Inaonekana ndio maana alisema na tarehe 28 game ya finali inaenda kuchezewa Zanzibar hawatocheza tena. Pia walishajua wanadaiwa. Kwa hiyo akienda kucheza kule pesa zitakatwa tena, zitaenda wapi? TFF. TFF inaonyesha bado anawadai Yanga, anawadai pesa nyingi sana. Sasa Yanga imekuwa ni klabu ya kudaiwa, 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 kudaiwa. Kwa nini hawajifundishi kwa Simba? Kwa Simba haijawahi kutokea, watu hawasikiagi haya. Kuna mengine yanayotokea ni klabu na wao wenyewe na usajili na mambo mengine, lakini mambo kama haya kwa Simba sio, it's not rare, sio kitu kama cha kawaida kinaweza kutokea kila muda, hapana. So why not wasikae chini huu uongozi walionao, kwa nini wasiupige chini kwanza, waangalie kama kuna sehemu nyingine wanahitaji kuboresha? Maana hii sio salama kwa klabu na haileti afya bora kwenye timu. Maana kila siku mashabiki wakiambiwa kitu sasa wataanza kuwa klabu yetu ni dhaifu, haiwezi kushinda kesi yoyote. Na je, unafikiria hii pia walioanzisha jana Ally Kamwe na hawa TFF hii walioleta pia, unafikiri Yanga ana wapi pa kuponyea? Na hii kesi je, ikifika wakijichanganya tena wakienda mpaka kashi kwa mara nyingine itakuwaje? Maana sasa hivi Simba yeye hana tatizo, amekaa pale anachochea tu kuni, moto unazidi kuwaka, anachochea kuni, moto unazidi kuwaka. So kwa kifupi mimi ningesema wao Yanga kudai kwamba Simba nani wa uongozi wa nani wa TFF na bodi ya ligi wao wajiuzuru, mimi nilikuwa naona bora wajiuzuru viongozi wa Young Africa kina Engineer Hersi hao wengine, bora wajiuzuru wao wajitoe kwenye timu kuliko kutafuta mengine. Maana kwenye hili sakata tutajua mengi sana na tutasikia mengi sana. Usishangae tutakuja kusikia mengi tusiokuwa tunayajua. Kwa kifupi tu walipuuzie Yanga, hoja zao hazina mashiko. Chenye nitasema ni bora tu watoe timu tarehe 15, dabi ipigwe, wananchi wafurahi na maisha mengine yaendelee, maana hakuna chenye mwanzo kisicho na mwisho. Kwa hiyo mengine inabidi watu waache apite, ligi ishe, alafu wakae mezani waangalie uendeshaji wa ligi hii umekaaje, ili kila mtu alete maoni yake na haya mambo pia watu wayadiskasi. Mbali na hivyo, naona ligi ya Tanzania itaharibika sana.